Au juu shetani anasoma Biblia na ana akili nyingi sana kuhusu Biblia, kwa sababu hakuna mtu atakaye kupeleka kinyume mpaka ajue kweli. Siwezi kukupeleka kinyume cha kweli ambayo siijui. Kwa hiyo lazima kwanza nijue kweli huwa inaongeaje, ndo nikupeleke kinyume cha hiyo kweli. Shetani ili akupe kwenda kinyume na kweli ya Mungu, lazima yeye aijue kwanza. Huwa wanafukiza uvumba, na wakimaliza kufukuza uvumba lile juu ya lao wanalipa sadaka. Ndio maana nakwambia sadaka zao huwa zinalala kwenye madhabahu, asubuhi ndo zinapelekwa benki. Alafu angalia watu wanaendaka tu, wanatelezaga tu, kwa sababu wanajua namna ya kuheshimu Mungu wao, na Mungu wao wanamheshimu kiasi ambacho saa ya ibada yao haijalishi umekuja na pesa ngapi, utasimama nazo hapo uwasubiri. Wengine watasema nilikuwa niende kanisani, lakini kwa kweli nimeahirisha maana wateja walikuja. Ni wewe tu ndio yuko hivyo kwa Mungu wako. Wale wengine wanaheshima na adabu kwa Mungu wao. Yaani Mungu wao saa yao ikifika, haijalishi ni wateja wangapi wako kwenye lango, watafunga lango waende kwa Mungu wao. Wateja wasipowasubiri waende maduka mengine. Lakini wewe wateja wakiongezeka unaahirisha ibada, kwa sababu Mungu ni mdogo sana kuliko hao wateja na hizo pesa. Alafu nataka Mungu akuamini kifedha. Kwa adabu ipi ulionayo? Msalimie jirani yako, mwambie hivi umeshakaa sawa na Mungu kweli? Kwa nini unanung'unika kwamba Mungu, ninajua mimi maisha yangu hayaendi, hayapelekwi na maombi tu, yanapelekwa na kanuni.